Assalamu alaikum, vipi hali? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious. Leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kukaanga kuku pamoja na kupika kachumbari ya Kiswahili chachandu. Angalia mpaka mwisho ili uweze kujifunza kitu. Mahitaji hapa nina kuku mzima, nimemkosha, nimemsafisha vizuri na nimemwaga maji, thomu na tangawizi, ndimu, rangi nyekundu, uzile wa unga, chumvi, pilipili manga na paprika. Hatutaki too much spice katika kuku wa kukaanga. Simple but clear. Kwa kuendelea sasa, hapa utaweka ingredients zako zote, spices, thomu, tangawizi pamoja na rangi na paprika na ndimu yako, halafu utamwacha aingie viungo kwa nusu saa ama lisali moja ama masaa mawili, inategemea na muda uliokuwa nao, ila ni muhimu kumwacha viungo vikolee. Mimi nilimwacha kwa muda wa nusu saa, na baada ya nusu saa viungo vyangu vilikuwa vimekolea. Sasa naanza kukaanga kwa mafuta moto uliokuwa wa kiasi, sio mkali wala sio mdogo. Nitakaanga mpaka aive na abadilike rangi nzuri. Katika kukaanga kuna option mbili. Kama unataka awe crunchy, muache muda mrefu, la kama unataka awe soft kidogo, asiwe vile mgumu sana, usimwache muda mrefu wakati wa kukaanga. Na mimi hapo hiyo ndio size ninayoitaka, sio mgumu sana wala sio mlaini sana, lakini hakikisha ameiva. Nitamtoa kwenye mafuta na kumalizia kuchoma vipande vya kuku vilivyobakia. Baada ya kumaliza kuchoma kuku wangu, sasa tutahamia kwenye kachumbari. Hii ni kachumbari ya Kiswahili, African salad, na kitunguu, tungule, ndimu na pilipili. Khalas. Hapo nitaanza kukata kitunguu changu chembamba chembamba. Usikate vitunguu kama mtoto wa kiume, eh? Mtoto wa kike unatakiwa jikoni utulie, mtoto wa kike. Usiwe na haraka ukipika, eh? Jiko halitaki haraka. Utakata kitunguu chako vizuri. Baada ya hapo utakata tungule zako ndogo ndogo, nazo vidogo vidogo, ndio vinapendeza zaidi. Baada ya kumaliza kukata tungule zako, nazo utazimimina kwenye bakuli ulioweka vitunguu, then utaendelea kukata pilipili. Kama sio mpenzi wa pilipili usiweke, lakini hizi za kwangu wala haziwashi. Baada ya hapo utatia chumvi. Baada ya kutia chumvi utakamulia ndimu. Ni muhimu kuweka chumvi mwanzo kabla ya ndimu ili kuepusha ndimu yetu isije ikawa chungu. Baada ya hapo hakikisha unaonja vizuri, ujue kama ndimu imekolea, chumvi imekolea, huhitaji kuongeza, la kama unahitaji kuongeza utaongeza kidogo. Na hilo ndio pishi letu la leo. Ni matumaini yangu umeburudika na kujifunza kitu chochote. Pishi hili unaweza kula kwa chips, kwa mkate wowote, chapati, mkate wa ufuta, boflo, lakini pia unaweza kula kwa wali, wa ugari, ehe, hapo kwa ugari sasa shoga yangu. Lakini pia unaweza kula hivyo hivyo. Unaweza kula hivyo hivyo bila ya kitu chengine chochote na ukaenjoy. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Please na kuomba usisahau kulike, comment, share na kusubscribe. Kwa heri na tutaonana katika video ijayo. Ciao.